J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Safi tu. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kuturehemu mpaka leo kufika.
Jezi zinavalika bwana.
Jezi zinavalika na zitazidi kuvalika. Kwa sababu Tanzania timu pekee unayotaka upate fulani Yanga Afrika peke yake. Hakuna timu nyingine.
Kuna timu nyingine, timu zimejaa kibao na zinapata matokeo bwana.
Timu zinapata matokeo, lakini hazina furaha. Na hata ukitaka kuangalia wewe angalia mashabiki, ukimwona shabiki mwenye huzuni basi ujue huyo sio Yanga Afrika.
Maanisha
Nimekwambiaje? Wewe unasema timu zingine zipo zinashinda, lakini unaweza ukashinda afu ukawa huna furaha. Si ushaelewa? Na wewe ukija kuangalia usoni ukiona mtu mwenye huzuni basi ujue huyo ndio timu yake inashinda hana furaha.
unazungumzia watani wako.
Mimi simzungumzie mtani wangu. Mtani wangu yeye anagombea nafasi aitwe pili au aitwe tatu. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia.
Vipi ushindi wa jana unataka kushikiliwa shati? Tumeona mpaka extra time umeenda dakika 15 za mwanzoni ndio ukapata bao katika dakika zile za nyongeza zile dakika 120 mzoenda. Jana shughuli itakuharibika bwana pale Sheikh Amri Abeid.
Jana kweli kusema kweli katika Yanga timu anakutana nazo zinakuwa ngumu, moja wapo EF. Na EF tunaipenda sisi, inatupa changamoto kujua wewe udhaifu wako upo wapi na uzuri upo wapi. Ndio kitu tunachoshukuru sisi, kwa sababu katika timu ukiuliza katika miaka hii miwili alomfunga mara nyingi sana Yanga nani, utampata EF. Hakuna mwingine yote atampata. Sawa. Kwa hiyo ndio maana ukiona mechi ya EF na Yanga basi ujue hiyo inapigwa tafu au fainali. Ndio kama ulivyoiona jana, maana kama jana ile utasema fainali. Na zile mechi ndio sisi tunazozipenda mashabiki, tukiangalia unaona kabisa hii mechi sio mechi unaenda kuangalia mtu anapigwa tano. Mtu anakuja tena anapigwa tena ajirekebishi. Si ushaelewa? Timu kama vile ndio zinatakiwa. Sasa kama ligi yetu tukipata kama EF vile timu ziwa 10 kama EF, basi ligi yetu itapanda na itakuwa vizuri sana.
Sawa sawa.
EF wamejitahidi angalau wamefungwa, lakini EF wamefungwa na Yanga. Mimi sioni wa kumlaumu kati ya kocha hadi wachezaji. Wamecheza vizuri sana, ila matokeo yaliyoamua wamefungwa.
Moja kati ya kigezo ambao wadau wenu watani wenu wanalalamika msimu huu ni kwamba matokeo mengi mmeyapata kwa timu ambazo mdhamini wenu ni mmoja. Jana vipi ilikuwaje pale?
Ujue ukisema sisi tunapata kwa mdhamini mmoja au tawi letu, basi katika sisi katika timu tunapata matokeo mengi sana hakuna kama Simba, kwa sababu sisi tawi letu Simba. Kwa sababu Simba ndio inaongozwa kufungwa mara nyingi na Yanga kuliko timu yoyote. Si ushaelewa? Kwa hiyo hilo ndio sisi tawi letu peke yake nchi, hakuna tawi lingine. Na ukiniambia EF ana vinasaba na Yanga, EF sijui anadhaminiwa mdhamini pamoja na Yanga, sawa? Katika timu inaleta upinzani Tanzania, sawa, na Yanga, basi EF. Si uelewa? Kwa hiyo mtu akikwambia EF tawi la Yanga, basi umpime akili zipo sawa sawa au kapungukiwa akili.
Wanataja moja ya sifa ambazo zimewapelekea kuchukua ligi msimu huu ni kwamba kwanza haiko sawa, ushindi wenu ni batili. Moja kati ya mtu ambaye alizungumzia hapa ni ndugu yako Mikoi Kisugu kwamba inawezekana aje pia ligi ukiacha matatizo ya marefari, mdhamini mmoja anakuwa na takriban timu 7. Jana tumeshuhudia moja kati ya timu ambayo mmecheza nayo ni mdhamini, jezi anavaa za haya.
Sasa ukisema kama mtu kakwambia Yanga imechukua kombe batili, basi batili sio Yanga tu kuchukua kombe, mpaka shirikisho lipo batili.
Kwa nini?
Ewa. Kwa hiyo shirikisho kama anaona Yanga michezo yake ipo batili, wao si ndio wanakaa mezani? Kwa mwezi mechi batili Yanga akatwa pointi. Kama hajakatwa pointi Yanga, kwa hiyo maana na shirikisho batili.
Sijakuelewa bado hapo.
Ukisema Yanga ubingwa akachukua batili, si ushaelewa? Maana yake mtu anasema mpaka na shirikisho lipo batili. Kwa sababu ubingwa wa Yanga si unapitishwa na shirikisho. Kwa hiyo kama Yanga kapewa ubingwa batili, shirikisho itakosa kwa batili. Kwa hiyo watu mnawahoji waangalieni wapo vizuri.
Au ameamka vibaya. Sio kila mtu unamhojihoji. Kuna watu siku nyingine wanaamka vibaya. Na kuna watu wengine sasa hivi kwenye akili hawapo sawa. Kwa hiyo mnavyowahoji muangalie leo wapo sawa.
Chokoza mikoa Kisugu leo hajisikii kuongea kabisa.
Mimi si mchokozi mtu. Ila mimi nimezungumza, mnavyowahoji muangalieni wapo sawa. Pengine mtu kaamka akili yake haijakaa vizuri. Si ushaelewa, atakuja kulopoka vitu ambavyo havijui, analopoka tu. Kwa hiyo muwapime akili kwanza. Muangalie mazungumzo mawili tu, je, ipo sawa au kaamka vibaya?
Sasa unawaambiaje sasa wadau wa Young Africans, mashabiki wenzako? Leo umeamka jezi inawaka kabisa. Katikati ya jiji umepiga jezi leo.
Sisi hatuna shaka. Na sisi watu wa Yanga hakuna cha kuambia chochote. Watu wa Yanga wanajua sisi kwetu furaha kila siku, na baada ya rais kukaa pale Saidi, si hatuna shaka usajili unakuja vizuri, wasubiri usajili wauone. Mwakani kuna mtu anakuja kuchukua goli 10.
Kwa usajili gani ambao utaufanya umfunge mtani wako goli 10 bwana?
Usajili Yanga washamaliza ndugu yangu, bado kutambulishwa tu. Wewe mtu kashachukua 7 10 zinakosekana vipi?
Mnatamba.
Sio kutamba, bado baki tubaki zitaendelea. Kama huu uongozi wa magumashi, baki tubaki zitaendelea nyingi tu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.